E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa juniortalent_tz kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni American Swahili Challenge. E bwana, American Swahili Challenge tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Nadhani kwa wewe ambaye umetoka Swahili Nations. Swahili Nations ni zile nchi ambazo tunazungumza lugha ya Kiswahili kama Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi. So mtu ambaye umetoka nchi hizo kuzungumza lugha ya Kiswahili ni rahisi sana kwa upande wako. Lakini je, San Rafael California itakuwa ni rahisi kwa upande wao? Usahau kusubscribe SNS na Vipaji TV, bonyeza kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia kazi mpya. Ungana nasi katika programu hii ya kutangaza Kiswahili kwa mataifa yote duniani. Yes, bwana, na hii ndio changamoto kubwa ambayo nakutana nayo tukiwa nafanya vipindi vyetu mtaani. Kuna baadhi ya watu huwa wanapenda kuongea Kiswahili, wanapenda kujifunza Kiswahili lakini hapendi kuonekana kwenye kamera. Hello my bro, hi.
Hello, how are you? My name is Narian.
Watu wa hivi huwa wanakutana nao wengi sana kwa Amerika, wanajiita kamera shy. Kamera shy ni wale watu ambao hawapendi kupiga picha wala hawapendi kuonekana kwenye kamera. So unakuta mtu anapenda kujifunza lakini anaona aibu, ni kamera shy. So unachokifanya kwamba unamfundisha nje ya kamera, japokuwa anajua kabisa hiki ni kipindi kwa ajili ya TV. Kwa hiyo nachukua muda mchache kuwafundisha nje ya kamera.
Nice. You're gonna make me go viral, man.
But this was education.
No, I like it. Thank you.
Mfano huyu nilimchallenge nje ya kamera kwa sababu alikuwa anaona aibu. Baada ya kumaliza kipindi, nikiwa nafunga kipindi mbele ya kamera, akaja akaonyesha sura yake na kuaga na kusema hakuna matata. Nikamwambia sasa, mbona ushaonyesha sura yako? Ni kwa nini sikuoji mbele ya kamera? So akalizia, nikaanza tena kumfundisha tena upya. I'm fine. My name is Junior Talent TZ. What's your name?
Levi.
Ben.
Ever.
Max.
Marquise.
Samantha.
I'm Chris.
Alan.
All the way I'm from East Africa, Tanzania. Where are you from?
I'm from East Palo Alto, California.
Here, Soledad, Monterey County.
Well, I was born in the Philippines, Bohol, but you know, I grew up in California.
I'm from Scotts Valley.
California.
Santa Cruz, California. I'm from Lincoln.
All the way I'm from East Africa, Tanzania. Have you been in Africa?
I never.
No, but my mom has.
Okay. Which country in Africa?
Uganda.
Uganda is East Africa, so I'm from Tanzania. Tanzania is East Africa too. Tanzania is a country located in the east part of Africa. So Tanzania, we have a lot of tourist attractions such as Mount Kilimanjaro, Mikumi National Park, Ngorongoro Crater, Serengeti, and we have amazing island Zanzibar. Zanzibar is one of the most popular island destinations in the world, and the island is famous for its mixed exotic beaches, famous spice plantations, also its historical town, Stone Town in Zanzibar. And Kilimanjaro is the highest mountain in Africa with the height of 5,895 meters above the sea level. Kilimanjaro not only highest mountain in Africa, also is the highest freestanding mountain in the world, Kilimanjaro Mount. So also Tanzania, we have more than 120 tribes, and each tribe they speak different, but use Swahili as mama language. Have you ever heard Swahili before?
Hell no.
Yes.
Any Swahili word?
Yes, Uhuru.
Where did you hear it?
I heard it in a song, reggae song.
Which one?
I don't know.
And do you know what that means?
It means freedom, independence.
And do you know which country speaks this language?
Tanzania.
But in East Africa, there is a different country speaks this language, like Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, but Tanzania is our official language.
Yes.
Swahili. Yeah, and do you know what that language name?
No.
Hell no.
This is Swahili language also from Tanzania, so I'm trying to speak Swahili.
Heard Swahili? I mean, like, I don't know how to speak it. I know it's like a really widespread language.
Can you try to say habari gani?
Habari gani?
Habari gani?
It means how are you? The last point of habari gani is nzuri sana. Nzuri sana.
Nzuri sana.
Can you try to say nzuri sana?
Nzuri sana.
It. Can I say habari gani? You supposed to respond nzuri sana.
Habari gani? Nzuri sana.
Habari gani?
Postre unisan.
Nzuri sana. Just say nzuri sana. Habari gani?
Postre nzuri sana.
No. You supposed to respond only nzuri sana. I wanna say habari gani? You supposed to respond nzuri sana.
So habari gani nzuri sana.
Habari gani?
Nzuri sana.
Wow, you did it. And how to introduce yourself in Swahili, we say unaitwa nani?
Unaitwa nani?
It means what is your name? What is your name again?
Levi.
Liva. So I can ask you unaitwa nani? You're supposed to respond mimi naitwa, then mention your name.
Okay.
Example, mimi naitwa Junior. Wewe unaitwa nani? Say mimi naitwa, then mention your name.
Mimi naitwa Ivan.
Yeah, it means what my name is Alan. Mimi naitwa Marquis.
Mimi Monita Marquis.
And where are you from? We say umetokea wapi?
Can you repeat that?
Umetokea wapi?
Umetokea wapi?
So I say nimetokea Africa. You say nimetokea San Rafael.
Nimetokea California.
Nimetokea San Francisco.
Nimetokea Philippines, America.
Wow, you did it. Can you try to say kale kakuku?
Kale kakuku.
Kakikwekwe.
Kalikwekwe.
Kako kwako kaka.
Kako kwako kaka.
Kiswahili ni Kibantu. Na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli? Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mpunda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa.
Tanzania yetu hakuna matata. Jambo, eh, eh, jambo, eh, eh. We are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Kale kakuku.
Kakikwekwe.
Kakikwekwe.
Kako kwako kaka.
Kako kwako kaka.
Kalukakutoka kike.
Kale kakuku.
Kalakakuku?
Kakikwekwe.
Kakikwekwe.
Kako kwako kaka.
Can you say that again?
Kako kwako kaka.
Kako kwako kaka.
Kale kakuku kakikwekwe.
Kale le koko lo kuku.
Kako kwako kaka.
Kawawaka
Kale kakuku kakikwekwe. Kako kwako kaka.
Kwali ikukuku kwakwe ikukaka.
Kaleka kokora kukuwe.
Kako kwako kaka.
Kako kwako kaka.
Kwako kaka.
Kalo kaluko kwako.
Kako kwako kaka.
Kako kako kwaka.
Kale kakuku kale kwekwe.
Kako kwako kaka.
Kawe kaka kaka.
Kako kwako kaka.
Kwaku kuku kwakwa.
Kale kuku kweke kale kaka.
Kale kakuku kakikwekwe. Kako kwako kaka.
Kale kakuku kalikwekwe. Kaku kaku kaka.
Kako kwako kaka.
Kwako kata kaka.
Kale kakuku kakikwekwe.
Kaka kale kawele kaulimi.
Kali kakuku kakakwekwe. Kala kuku kwakwa.
Kale kakuku kakikwekwe.
Kale kokwaka kukuku kokwe.
Kako kwako kaka.
Kaku kaka kaka kokwe.
Kwali ikukuku kwekwe. Kwali ikukwakwa.
Kale kuku kwekwe kale kuku kaka.
Kali kakuli kaku kwekwe. Kali kaku kaka.
Kwalo kaka kwali kaka.
Kako kwako kaka.
Kwako kaka kaka.
Kwale ke kuku kwelke. Kwale ke kuku kaka.
Sorry, can you do that a little bit slower?
Okay. Kale kakuku kakikwekwe. Kako kwako kaka.
Kali kakikuku kwekwe. Kali kakuku kwakwa.
Kale kakuku kakikwekwe. Kako kwako kaka.
Kale kukwaka kukweke. Kale kukwaka kwake.
Kako kwako kaka.
Kwaku kuku kaka.
Kale kuku ya keke. Kale kuku ya kwa kaka.
Kale kakuku kalikweke. Kaku kaku kaka.
Kale wakweke kakaka kakwekwe.
Kwalo kariko kaka.
Kale kakuku kakikwekwe. Kako kwako kaka.
Kale kakuku keke. Kale kakuku kaka.
Kako kwako kaka.
Koko kwaka kaka.
Wow. Yeah.
Thank you for teaching me.
Thank you. Nice to meet you. Sorry, say nafurahi kukutana na wewe. Nafurahi kukutana na wewe.
Nafurahi Kuku notano wewe.
Face pump is nipe tano.
Nipe tano.
Wana wa Afrika.
Thank you. In Swahili you say nipe tano. Nipe tano.
We are the Swahili nations,
Nipe tano.
Miss Kiss.
wana wa Afrika.
Yeah, you did it.
Vipaji TV American Swahili Challenge. Hakuna matata.